Wapendwa vijana ambao mnabarikiwa, niwakaribishe msimame kwa wimbo wenu ule wa kwanza. Karibuni. Asanteni sana kwa wimbo wenu. Hali mkiendelea kusimama, wale wanaobarikiwa na wale watakaobatizwa. Sasa tuingie katika utaratibu wetu wa maandalio kwa kubarikiwa. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa Kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Lakini pia miongoni mwao wapo wanaokwenda kubatizwa wakiwa vijana watu wazima. Hawa nao wameandaliwa na kupitia katika mafundisho ya kuandaliwa kubatizwa, na leo tunakwenda kushuhudia kubatizwa kwao. Wapendwa wangu, mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huo ninyi ni washarika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako?
Ndiyo, naamini.
Je, utayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo?
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Hapa mjibu kwa kukiri imani yenu ya mitume, wale wanaobarikiwa na wale wanaobatizwa. Na mwamini.
Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Niwaulize tena ninyi mnaobatizwa na mnaobarikiwa. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Basi sisi sote wa usharika huu tuwaombee hawa ndugu zetu. Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo. Niombe usharika tusimame. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Tukusihi uwajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali wafikie mwisho mwema kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Sisi sote tuungane pamoja. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amini. Usharika na tuketi tafadhali. Na vijana wanaobarikiwa pia waketi. Sasa tutaingia katika utaratibu kama ambavyo tutaongozwa kwa wale wanaobatizwa kwanza, na baada ya hapo ndipo tutaingia katika kubariki. Karibuni.
Ninakubatiza Sara kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii ukumbuke ushindi wa Kristo na usione haya kukiri imani ya Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Bwana, umpe mtoto huyu Roho Mtakatifu, maisha kwako daima. Amini.
Frenki Jeremia Nuru, nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ili ukumbuke ushindi wake na usione haya kumkiri yeye aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe shahidi hodari mpaka kufa. Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kuwa wako daima. Amen.
Ninakubatiza Samueli katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba katika paji la uso na kifua. Toa alama hii ukumbuke ushindi wake Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa kusulubiwa kwa ajili yako, wala usione haya kukiri imani yako katika Yesu Kristo. E Bwana, mgawie mwana wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe awe wako daima. Amen.
Mwanangu, neno unalopewa ndilo hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tuombe. E Mungu Baba, Mwana na Roho wako Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu neema ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, mwisho afike kwenye uzima wa milele. Amen. Mwanangu Clara, nakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Mbaraka utokao juu mbinguni kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie na kukalia tangu sasa hata uzima wa milele. Amini. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amini. Usimame uende kwa amani ya Bwana, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike Margaret Jackson Kinyusa Sanga. Mwanangu, neno unalopewa ndilo hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10b. Na tuombe. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Margaret ili ashinde majaribu na hila za dunia hii na kuishi maisha ya Kikristo, hatimaye afike katika ufalme wako mbinguni. Amini. Margaret, nakubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Baraka utokao kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kujilie, ukalie na kuimarisha tangu sasa na hata uzima wa milele. Amini. Inuka, enenda ukamtumikie Bwana wako kwa furaha, ukiishi ushuhuda wa Kikristo maisha yako yote. Amini.
Afike hapa mbele Ibrahim. Mwanangu, neno unalopewa ndio hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Maneno haya yanatoka kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 10b. Tuombe. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema mwanao huyu Ibrahim ili ashinde majaribu ya shetani na mwisho afike uzima wa milele. Amen. Nakubariki mwanangu Ibrahim katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndivyo anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda zako ukamtumikia Mungu kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike Alois. Mwanangu Alois, unapewa neno hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 10b. Tuombe. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Alois ili ashinde majaribu, aishi maisha ya Kikristo na mwisho afike katika uzima wa milele. Amen.
Mwanangu Alois, ninakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mbaraka utokao juu ukujilie na ukukalie tangu sasa na hata milele. Ndivyo anavyosema Yesu Kristo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka ukamtumikie Bwana.
Afike hapa Emmanuel Joakim Nicodemus. Mwanangu, neno unalopewa liko katika cheti chako hapa. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10b. Tuombe. E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu Emmanuel neema ili aweze kuyashinda jaribu mbalimbali na mwishoni aurithi uzima wa milele. Amen. Mwanangu Emmanuel, nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baraka utokao juu mbinguni kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie, ukukalie tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen. Ndivyo anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka kwa furaha.
Afike Elisha Charles Jeremia. Mwanangu, neno lilopewa ndilo hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo 2:10b. Tuombe. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu Elisha Roho wako Mtakatifu, ili aweze kuishi maisha ya Kikristo, afike kwenye uzima wa milele. Amini. Mwanangu Elisha, ninakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Mbaraka utokao kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie, ukukalie tangu sasa na hata milele. Amini. Ndivyo anavyosema Yesu Kristo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka ukamtumikie Mungu kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike Amosi Julius Mkangala. Amosi, neno unalopewa ni hili: uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Funuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10b. Tuombe. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu neema, ashinde majaribu, atimize maisha ya Kikristo na afike kwenye uzima wa milele. Amini. Mwanangu Amos, ninakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Baraka utokao juu mbinguni kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie, ukukalie tangu sasa na hata uzima wa milele. Amini. Ndivyo asemavyo Bwana, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka uende ukamtumikie Bwana kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike Baraka Joakimu Nicodemus. Mwanangu, neno la Mungu unalopewa ni hili: uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amen. Tuombe. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu neema ili aishi maisha ya Kikristo, aitimize ahadi na mwisho afike kwenye uzima wa milele. Amen. Mwanangu Baraka, ninakubariki katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baraka utokao juu mbinguni kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie ukukalie tangu sasa na hata milele. Amen. Ndivyo anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka ukamtumikie Bwana kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike mbele Frenki Jeremia Nuru. Mwanangu, neno unalopewa ndilo hili, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10b. Tuombe. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu neema ili aweze kushinda majaribu, lakini na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, na mwisho afikie uzima wa milele. Amen. Mwanangu Frenki Jeremia Nuru, nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Baraka utokao juu mbinguni kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukujulie na kukalia tangu sasa na hata milele. Amen. Ndivyo Mungu anavyosema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Inuka ukamtumikie Mungu kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike Enjoy Pancras Mutonzi. Mwanangu Enjoy, neno unalopewa siku ya leo linasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima, kutoka Ufunuo 2 mstari wa 10 b. Tuombe. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema mwana wako huyu Angel, ili ayashinde majaribu na kuishi maisha ya Kristo na hatimaye aweze kuurithi uzima wa milele. Amen. Mwanangu Angel, nakubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Baraka utokao juu mbinguni ukujilie na kukukalia tangu sasa na hata milele. Amini. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Mungu kwa furaha, ukiwapa wazee wa kanisa mikono.
Afike hapa Samuel Matthew Paulo Mpindi. Mwanangu Samueli, neno unalopewa liwe taa na mwanga wa maisha yako ni hili: uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10b. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mwana wako huyu Samueli neema ili ayashinde majaribu ya yule mwovu Shetani, aishi maisha ya Kikristo tangu sasa na kufikia uzima wa milele. Amen. Mwanangu Samuel, nakubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baraka utokao juu mbinguni kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie ukukalie tangu sasa hata uzima wa milele. Amini. Inuka sasa ukamtumikie Bwana, na Yesu anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Wape wazee wa kanisa mikono.
Basi niombe vijana mliobarikiwa msimame. Mtaimba wimbo wenu wa pili kwanza. Baada ya wimbo wenu wa pili ule ndipo mtapokelewa.
Niombe vijana muendelee kusimama tafadhali, nimkaribishe Baba Askofu kwa hatua inayofuata.
Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu, na kukiri jinsi mnavyoamini na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo. Basi mimi nawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Nawakumbusha ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Niombe usharika usimame. Wapendwa washarika katika Bwana, ninyi wote nawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo, na Bwana atusaidie sisi sote. Tusali pamoja sala ile ukurasa wa 376. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo hutukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen.
Na tuendelee kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho ili wawe watumishi wako waaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amini.
Amen. Sharika na tukae na vijana, Mungu awabariki katika maisha yenu ya utumishi kama watu wazima, mwenende kwa amani ya Bwana. Amen. Na Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapenda kumshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wangu, nawashukuru sana kwa risala yenu nzuri mlioisoma vizuri, na mmetoa mambo mbalimbali hapa kwamba mmejifunza neno la Mungu kwa usahihi. Kaendeleeni kuishi hivyo kama neno la Mungu lilivyowafundisha na kama mlivyojifunza. Lakini mmetoa pia mchango wenu kwa ajili ya vituo vyetu kule Koteti, sasa kwa Bangala Seminari. Najua wapo wengi ambao mnatazamia kuingia sekondari, lakini baada ya kumaliza sekondari kujiunga na chuo. Najua hapa mmetanguliza fedha zenu na nguvu zenu kama ishara kwamba sasa mkimaliza masomo yenu hatua hizo, basi mtajiunga na chuo kile, mtajiunga hata na sekondari yenu ya Bangala. Napenda kuwapongeza sana wazazi na watoto, waendelee kulelewa katika misingi ya neno la Mungu. Mchungaji, tunashukuru sana. Lakini pongeze pia vijana hawa jinsi walivyofundishwa. Wale wainjilisti waliofundisha vijana hawa, naomba wasimame pale walipo. Wainjilisti, naomba nikupe mkono kwa niaba ya wale wote waliofundisha. Wainjilisti wamewafundisha vijana vizuri, tumesikia walivyojibu hata maswali yale walioulizwa. Ubarikiwe sana mwinjilisti, naomba tumshangilie. Na mchungaji, nimpongeze na mchungaji pia kwa kazi nzuri ya kufundisha darasa hili, naomba tumpongeze pia. Lakini hata uimbaji wao si umeona jamani tofauti eh? Huko tunakopita kuna saa unaambia watoto wanaimba, unatamani kuambia basi hapo mlipofikia vyatosha, lakini unaona wanaimba vizuri. Nampongeza mwalimu sana, tumshangilie mwalimu pia kwa kazi nzuri kuimba. Kanisa la Mungu ni kanisa linaloimba, hasa kanisa letu la Kiluteri. Tuendeleze kipawa hicho cha kumwimbia Mungu, na Mungu atubariki sana sisi sote. Asanteni sana.
Hii ni ibada ya Jumapili, msikilizaji, iliyoambatana na tendo la kuwabariki vijana hapa katika usharika huu wa Kisosora.
Karibu kwaya.
Hivyo ni kukaribishe tuweze kusikiliza basi kwaya hii ya vijana. Wakati huu pia ni wakati wa matoleo, watu wakitoa kwa ajili ya ubatizo.
Sisi ndio askari wa Yesu, hatuogopi vitani. Na Yesu ndiye jemedari wa vita, tayari katangulia. Sisi ndio askari wa Yesu, hatuogopi vitani. Na Yesu ndiye jemedari wa vita, tayari katangulia.
Kuanzia kule nje sasa tunatoa sadaka hii ya shukrani ya ubarikio kwenye bahasha zetu tulizopewa zile za kaki. Tuanze kuanzia kule nje.
Mimi na wewe tumshinde shetani na kazi zake zote, tukilegea atatushawishi kwa ulimi wa uongo. Mimi na wewe tumshinde shetani na kazi zake zote, tukilegea atatushawishi kwa ulimi wa uongo. Hatuogopi, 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 si hatuogopi, tukiwa na Yesu tutamshinda, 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 si tutamshinda, tunaye jemedari.
Tumepewa nguvu za kukanyaga nyoka na nge, tusimame imara, shetani asitushinde. Tumepewa nguvu za kukanyaga nyoka na nge, tusimame imara, shetani asitushinde. Tumepewa nguvu na Bwana, hatuogopi kitu, tutayari hata kupambana, vijana mbele kwa mbele. Tumepewa nguvu na Bwana, hatuogopi kitu, tutayari hata kupambana, vijana mbele kwa mbele. Tumepewa nguvu za kukanyaga nyoka na nge, tusimame imara, shetani asitushinde. Tumepewa nguvu za kukanyaga nyoka na nge, tusimame imara, shetani asitushinde.